Sana TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukurani za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio mwenye kushukuriwa, na katika kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia ziada na mazidi katika kila neema ambayo kwamba ametuneemesha, na ndio tunaingia katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wachache ambao kwamba amewataja katika Qur'ani akisema wa qalilun min ibadi yashakur, ni wachache kutokamana na waja wangu wenye kushukuru sana. Kwa hivyo tunaporejesha shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni maana ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua na amekuwafikia wewe na mimi kuingia katika hao wachache ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaashiria kama tulivyosoma katika aya. Kwa majina naitwa Said Omar Abdallah Ashirazi, nimetokea Kenya, Mambrui, na ni mwanafunzi wa Sheikh Al-Allama Ad-Da'iya, Sheikhi wa Murabbi Fadilatu Al-Ustadh Fadil bin Muhammad Omar Ashirazi, ambao kwamba yeye ni mwanafunzi wa Fadilatu Al-Allama Al-Imam Ar-Rahil As-Sayyid Muhammad ibn Sharif Said Al-Bidh rahimahumullah. Ni mgeni katika channel yetu hii ya Sanaa TV. Tumekaribishwa hapa kama ada yao ya kukaribisha wageni na kuchukua rai tofauti kutoka kwa watu tofauti, ili umma wa Kiislamu ufaidike, ili umma wa Kiislamu upate mawili matatu katika mafunzo ya dini, ili umma wa Kiislamu uzundukane na uamke katika ghafwa ambao kwamba upo. Kwa hivyo na sisi tumeitikia mwito wao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitilie tawfiq channel kama hii, kwa sababu kila kitu kinaangaliwa nia, na ukiitizama nia halisi na makusudio utaona ni kujiwekea niaba au kuwa niaba na kazi ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuachia kama umma wa Kiislamu, kutuambia balighu anni walau aya, nifikishieni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi tuliyoisoma asema nifikishieni anni, yani niaba yangu mimi, yani Mtume anasema walau aya, hata kama ni aya moja. Kwa hivyo channel kama hii kutaka kuingia katika wadhifa na katika kazi ya aloamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ikawa inatangaza fikra mbalimbali za watu mbalimbali ili Uislamu ufaidike. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atilie taufiki na aipe maendeleo na aijalie thabat na istiqama katika kutangaza dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na manhaji aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuko katika masiku ya hijra.
Na tayari mwezi tushauingia, na tumeonea munasaba mkubwa sana kuzungumzia hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hatukusudii kuizungumzia hijra kuanzia mwanzo mpaka mwisho au kuelezea kisa cha hijra. Kisa cha hijra ni maarufu, kila mwaka kinakaririka na kinaelezwa na wanazuoni wakubwa, lakini tumependelea kutokana ushauri kutoka kwa Sayyidi Ad-Da'iya Al-Kabir Sayyid Muhsin Ali Al-Aidarus maarufu Abu Allama, kwa ushauri wake na kwa amri yake akatuamrisha tuelezane muktatafat, kuokota okota vitu vya kuokota okota na ibar na mazingatio ambayo kwamba yako katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, mazingatio ambayo kwamba yanafungamana na maisha yetu sisi wanadamu, mazingatio ambayo kwamba yatatupatia mwamko au ambayo kwamba yaendana na waqi ambao kwamba tunauishi sasa, ili mimi na wewe tuige katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa sallama ni jambo gani ambalo kwamba litatufaa katika maisha yetu ya sasa. Na bilhaqiqa ni mambo mengi ambayo kwamba yapatikana ndani ya hijra ambayo kwamba lau utalinganisha na waqi wa sasa utaona tutapata vitu vingi ndani ambavyo kwamba vitabadilisha mustakbali wetu na pia itatujalia hadhiri yetu huu wakati wa sasa tunaoishi tuishi katika mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hivyo insha Allah kuwa na mimi katika kipindi hichi ambapo kwamba atakuwa ni muktatafat ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ili tupate mimi na wewe faida ambazo kwamba tumeandaliwa katika kipindi hichi na channel yetu ya Sana TV. Insha Allah, huu ulikuwa ni mukaddima tu na kuelezana. Insha Allah, tega sikio vizuri na uwe na hamu ya pati ambayo kwamba itakuja mbele, ili tuanze kudondoa mawili machache. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.